Tuanze na Allan Okello ambaye maneno yalikuwa ni mengi mtandaoni tangu ajiunge na klabu ya Young Africans, watu wakaanza kumbeza kwamba mbona hafungi. Hatimaye gari limewaka. Allan Okello alifunga goli dhidi ya Singida Black Star na jana katumbukiza goli dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa KMC. Tuzungumzie kuanzia hapa.
Yes, amefunga na ameweza kutoa assist pia kwenye goli la Depu nafikiri. Ni uzuri, kwa bahati nzuri pia nilizungumza nafikiri siku mbili kabla ya huu mchezo, nikasema kwamba Allan Okello ni mchezaji ambaye anaonekana historically, anaonekana huwa anaanza hivyo, yani kama vile ana spidi yake anavyoanza msimu inakuwa sio nzuri sana. Ukifuatilia akiwa na Vipers, of course akiwa na Vipers msimu wake wa kwanza alikaa takriban mechi 6 bench kabisa, alikuwa haanzi kwenye kikosi. Baadaye akaenda akaja kutambulishwa kwenye mechi ya 7 dakika kama 75, alafu mechi ya 8 ndo akaja akafunga bao lake la kwanza, anamaliza msimu na mabao 3. Msimu unaofuatia ambao ni msimu uliopita alikwenda mechi 4 za kwanza pasi na kufunga bao wala kutoa assist ya bao, ingawa alikuwa anacheza. Akaja akafunga bao la kwanza dhidi ya URA kwa mkwaju wa penalty kama ambavyo alivyofanya dhidi ya Yanga, manake alienda mechi 5 alafu akaja akafunga bao la penalty katika mchezo dhidi ya Singida. Kwa hiyo anaonekana ni mchezaji ambaye anakuwa huwa anaanza akiwa low, yani anakuwa chini, lakini baadaye gari linakuja linawaka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri kufunga kwake katika mchezo wa mwisho wa ligi, lakini kufunga pia katika mchezo wa jana wa FA dhidi ya Polisi kunaweza kwenda kumuongezea ile nguvu na morali ya kuweza kufanya kazi na kuweza kuperform na kurudisha kiwango chake ambacho pengine wanayanga wanakitegemea kutoka kwake. Mimi kwa upande wangu bado naamini ni mchezaji mzuri tu, ingawa hajaanza vizuri kusema ukweli, lakini ni mchezaji ambaye kama atakuja kujipata kurudisha mguu wake, basi anaweza akawa mchezaji mzuri na mkubwa sana kwenye ligi yetu. Of course mimi binafsi bado sijamkatia tamaa. Yeah.
Bado hawajaonyesha kile ambacho watu walitarajia katika kikosi cha Young Africans ligi kuu Tanzania bara 2025 2026.
Ni mapema kusema bado hajaonyesha kwa sababu of course ndo kwanza kaja dirisha dogo, ina maana na miezi takriban miwili tu. Kwa hiyo naweza nikasema ni mchezaji ambaye anahitaji muda kuweza kuadapt. Unajua sometimes hao wachezaji wanakuwa wanahitaji ile muda wa kuadapt. Kila mchezaji ana muda wake wa kuingia kwenye mfumo na kuingia kwenye ligi, kuzoea mazingira, kuzoea uchezaji wa timu yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Allan Okello nafikiri ni sehemu pia ambayo inaweza ikawa inamsumbua kwenye ile adaptation tu, lakini sio kwamba mchezaji mbaya. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuofa kitu kama ataendelea kuaminiwa, atazoea mazingira na pengine anaweza akawa mchezaji muhimu kwenye kikosi.
Tuzungumzie na barua ya bodi ya ligi TFF ilikuja na barua ile press release baada ya mechi ya dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba, wakaja na faini na baadhi ya waamuzi wale wa pembeni, mmoja akafungiwa miezi 6, mwingine akafungiwa miezi 3. Msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe wakaitisha presi na wakaja na matakwa haya kwamba wanataka kupeleka barua kule, na barua hiyo akidai kwa nini mwamuzi alozuia Dube kipindi anafanya mashambulizi aende akashinde kuweka offside kafungiwa miezi 3 na huyu wa Selemani Mwalimu kafungiwa miezi 6, hali ya kuwa kifungo kilichotumika chote ni kimoja. Wakauliza tena kwa nini Selemani Mwalimu yeye afungiwe mechi 5 hali ya kuwa Ibrahim Abdullah Bacca yeye alifungiwa mechi 5.
Kalifungiwa mechi 5.
Unahisi kwanza wapo sahihi kwa hiki ambacho alikiongea Ali Shaban Kamwe, na kama je yupo sahihi, bodi ya ligi inafeli wapi katika ligi kuu Tanzania bara?
Unajua kwenye masuala kama hayo mimi sitaki kujua nani yupo sahihi wala nini, kwa sababu ukisoma kanuni, kwa sababu haya ni mambo ya kanuni. Unajua mpira unaongozwa na kanuni na sheria. Kanuni ishajieleza kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ambao kwa jina jingine inafahamika kama kamati ya masaa 72 ni kamati huru ambayo ipo kwa ajili ya kufanya maamuzi, na in case wamekaa vikao vyao vile na kuja na maamuzi dhidi ya mienendo mbalimbali kwenye michezo ambayo imechezwa, hakuna timu ambayo ina uwezo wa kuquestion na kukata rufaa na kulalamika na vitu vingine. Wanatakiwa waheshimu yale maamuzi. Of course kwa namna moja au nyingine wanawezekana wakawa kibinadamu wanaweza wakafanya maamuzi ambayo yakaonekana yameifavor timu fulani na vitu vingine.
Lakini nachoamini mimi ni kwamba hata Yanga wameshawahi kukutana na tuseme ile kama kubebwa sijui au vipi, yani kwamba kunufaika na maamuzi yaliyofanywa na hiyo kamati. Kwa hiyo walipaswa kuanza ku question kuanzia hapo kwamba bana, sisi tulinufaika kwenye hiki kwenye hiki, kwa sababu kuna watu kwenye hiyo hiyo kamati wamekutana na rungu wakiwa wamefanya makosa madogo ukikompea na makosa ambayo Yanga wamefanya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Yanga wanakihitaji kuliko hayo mambo ambayo wamejaribu kuyaweka bayana wakihitaji ufafanuzi. Na of course kwenye kanuni, kwa mfano issue ya Selemani Mwalimu kufungiwa mechi tatu, kanuni inasema mchezaji atakayefanya kitendo chochote ambacho kitatafsirika si akiendani na maadili ya mchezo au kumpiga kiwiko au kufanyaje, atafungiwa michezo isiyopungua 3 hadi 5 na faini ya unafikiri kuanzia 500,000 hivi mpaka milioni 1 au 2. Sasa kama kanuni imeshaeleza kwamba kuanzia michezo mitatu isiyopungua mitatu, manake kuna room hapo ya kamati kuamua aidha kufungia mechi 3, mechi 4, mechi 5, whatever, kulingana na zile mechi ambazo zimewekwa pale. Kuhusiana na mfanano wa matukio, kwa mfano kama wangekuwa wamefananisha alichokifanya Ibra Bacca, alicheza faulu ambayo ingeweza kuhatarisha usalama wa mchezaji na pengine kuharibu kabisa karia yake, kwa sababu alijaribu kumpiga kwenye eneo ambalo ni rahisi sana kumtegua mguu na pengine kumweza kumweka nje muda mrefu ule Ibrahim Ame katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo huwezi ukafananisha dangerous play na kiwiko ambacho ni kama tu ni utovu wa nidhamu tu, lakini sio kwamba kinaweza kikapelekea madhara ya moja kwa moja au kuhatarisha karia ya mchezaji. Kwa hiyo kamati nafikiri wamefanya review yao, wao kama binadamu wanakosea. Hata mimi mwenyewe kuna sehemu nimepiga kelele ikiwemo baadhi ya maamuzi ambayo hayajachukuliwa kabisa hatua, lakini kwa Yanga si naamini hiyo pressure wana lengo nalo kubwa zaidi, pengine wanataka kuipressurize kamati ili siku zijazo wanavyofanya maamuzi basi maamuzi angalau yawe kwa upande wao.
Turejee kwenye dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mechi ikisha kwa sare ya bila bila siku ya Jumapili kule New Amaan Complex Zanzibar. Baadhi ya maneno ni kwamba kama Simba imeshindwa kuifunga Yanga hii ya Jumapili ile ambayo walionekana kama kuelemewa dakika zote 90 mpaka kupelekea man of the match akipewa Djigui Diarra, basi hakuna Yanga ambayo Simba itaweza kumfunga katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaamini kwenye hili?
Mi siamini kwenye hilo bwana, kwamba kwa sababu hawajamfunga siku ile ndo watu mfunga. Siamini, kwa sababu of course mpira una matukio mengi, kwa sababu hata hao Yanga wenyewe pengine hawakutegemea performance ambayo pengine Simba waliionyesha siku ile. Kwa hiyo ni rahisi sana kusema kwamba inaweza ikatokea siku Yanga akaukamata mchezo kama vile na akafungwa na Simba. Kwa hiyo mpira una matokeo yake bwana, una matokeo mengi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri siku ile Simba walifanya kila kitu ambacho kilikuwa ndani ya uwezo wao, game plan ilikuwa nzuri na vitu kama hivyo, lakini kuweka mpira kambani ndio ilikuwa changamoto.
Tumalize na hili, Simba alimuini wapi Young Africans?
Alimdhibiti, alijaribu kuweka viungo wengi kwa ajili ya kujaribu kutoa pressure kuanzia mwanzo wa mchezo. Alimnyima Yanga muda wa kufikiria namna gani ya kuanzisha build up yao na kucheza na vitu kama hivyo. Walikuwa wakiwa na mpira wanakuwa wengi, wanatumia nguvu kubwa kuwin kule kule juu, tunasema ku counter press labda, na kuhakikisha Yanga hawachezi. Kwa hiyo namna pekee ilikuwa Yanga wacheze kwenye tempo ambayo hawajazoea, yani tempo ya chini, kuhakikisha wanapiga pasi fupi fupi tu kwenye eneo lao na nini, kitu ambacho Yanga hawajazoea. Yanga wanataka wakipata mpira zipigwe pasi chini ya 4-5 wawe golini kwako wakufunge. Kwa hiyo siku hiyo Simba hawakuacha hiyo space ya Yanga kuweza kuoperate katika namna hiyo. Kwa hiyo walienda tofauti na jinsi ambavyo Yanga wanapenda wacheze, ndio kitu ambacho walifanikiwa Simba.